Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ameendelea na ziara yake mkoani humo kwa kutembelea wilaya ya Biharamulo na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa kimkakati wa kujenga maegesho ya magari makubwa unaogharimu zaidi ya bilioni 2.6. Akiwa katika mradi huo hakuridhishwa na hali aliyoikuta, kitendo kilichopelekea kuchukua maamuzi ya kumweka ndani mkurugenzi na msaidizi wake wa kampuni inayojenga mradi huo.
Mradi huu unafanywa na kampuni mbili za kizalendo ambao ni Msele Civil Engineer na Proactive za mkoa wa Pwani wenye thamani wa bilioni 2.6 615 692. Muda ulipofika mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi mpaka sasa umefikia asilimia 35 kwa kazi yote pamoja na matirio yaliyopo site. Changamoto za mradi. Mvua imekuwa ni changamoto kubwa kwetu mpaka ripoti ya leo tarehe 7 ambayo ilikuwa ripoti ya leo mwisho ilikuwa tarehe 7. Tuna jumla ya siku 55 toka tumesaini mkataba, mvua inaendelea kunyesha. Ikiwa imetukwamisha kufanya kazi zetu kwa wakati sahihi, tumeambatanisha na ripoti na picha zake. Mradi kutokuwa na structural design na michoro iliyosajiliwa. Sasa tunatumia architectural drawing ambazo zinatofautiana na tulizokabidhiwa. Pamoja na changamoto ya michoro, tumekuwa tukishirikiana na wahandisi wetu wa halmashauri na meneja mradi Sumai kutatua changamoto hizo. Mfano wa changamoto hizo, ground level ya kwetu ni tofauti. Tulipoingia kwenye hii site, nguzo ya kule inasoma 405, ya huku inasoma 285. Kwa hiyo tulivyoingia site haiendani na mchoro uliopo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunashauriana tukiwa site. Kwa hiyo zinatufanya pia kuchelewa. La pili ni kutojibiwa barua zetu tunazoandika kwa mkurugenzi kwa muda muafaka. Hivyo tunapata changamoto.
Si uende huu mradi haujakaa sawa. Haujakaa sawa. Sababu moja, kuna kulaumiana kwingi. Kuna kulaumiana kwingi. Hakuna mradi unaweza kufanyika watu wamekaa kila mtu anamlaumu mwingine. Huu mradi haupo, ni dead project. Kwa la kwanza lazima mradi ueleweke, unaanzia wapi unakwenda wapi. Na hata anayefanya kazi hapa hajui anataka kufanya nini. Ndio maana yake. Hujui unataka kufanya nini. Haiwezekani mradi huu tangu 2019. Kama nimekuelewa vizuri hapo. Ulikuwa unaongea mambo ya 2019. Leo tuko 2021. Sasa huu muda wote uko site unafanya kazi gani?
Tumeingia site mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka gani? Sasa mwaka jana?
Ndio.
Sio sasa wewe msadi tangu jana.
Tumesaini mwaka juzi mkataba.
Ulikuwa unafanya nini muda wote tangu mwaka juzi mpaka mwaka jana ukaingia site? Ndio hoja yangu.
Hatukukabidhiwa site, tumekabidhiwa Disemba mwaka jana.
Labda mkuu nielezee kidogo hii miradi ya mkakati baada ya kucheleweshwa, yani walipochelewesha halmashauri ilipoichelewesha,
Ndio.
Mheshimiwa Rais akaifuta, akaisimamisha.
Akaifuta, nakumbuka, ndio.
Kwa hiyo 2019 ndo mradi ulipo wamesaini mkataba, lakini ulisimamishwa huu mpaka 2020 mwezi wa 9 ndo akaturuhusu tuendelee tena.
2020.
Kwa hiyo tukafanya marekebisho mwezi wa 12 ndo akaanza kazi.
Bado mnamhitaji huyu mkandarasi?
Hapana. Hapana.
Sababu picha naipata hapa kwa kipindi hicho sijaenda popote. Hapa hakuna kazi, kuna malumbano. Kwa hamna kazi kuna nini? Kuna malumbano. Kwa ni wajibu wetu kuchukua hatua stahiki, taka tuokoe fedha za umma hapa. Kwa kama ikishindikana, hatuwezi kukata malumbano hapo. Piga hesabu kafanya kazi kiasi gani, akabidhiwa anachostahili, tafuta mtu anaweza kukimbiza huo mradi kwa wakati. Hatuwezi kukaa hapa hata ndamikia michoro. Michoro sukae, mwende ofisini mkakae. Watu wote kwa ofisi zote ziko Biharamulo hapa. Hamna ofisi inapatikana Kagera, zote ziko Biharamulo. Mradi ni wa Biharamulo hapa. Mambo yote yanapatikana hapa Biharamulo. Kama mchoro haupo hapa, bwana kutafuta Dodoma. Si mnapanda gari kwenda Dodoma wote. Ni fedha kubwa hapa inaenda wapi kwenye project hii? Fedha kubwa inaenda wapi?
Kwenye regi
Nishike percent ngapi ya fedha inaingia kwenye rege? Kwenye zege?
karibu nusu
Ya fedha yote.
bilioni 1.
Bilioni 1 inaingia kwenye floor.
Bilioni 1 ni
Hai, ukuta na thamani gani?
jumla ukuta na vifusi tuna kama milioni 700.
Ufusi vya nini?
Yaani earthwork na ukuta
FX iko kwenye floor, siko kwenye floor.
milioni 700.
Achana na floor tumeshamaliza, tuna 1 billion.
Hiyo ina tofauti kidogo.
Tunapoongelea earthwork ni tofauti na ukuta na nani na ile pavement. Kwa hiyo earthwork
Mimi nataka hapa groundwork hii ni tumesema shilingi ngapi?
ina bilioni 1.
Hii nimeweka pembeni 1 billion. Natafuta bilioni hii, imesema ukuta una thamani gani?
Ukuta una milioni 200 na 200 kama na 20.
1.2. The rest of the money?
Tuna earthwork ina milioni kama 300 na kitu.
What is S-work? Nisaidieni.
Yaani nani?
Layer za chini za
Lea
Layer za chini.
barabara. Tumeshafika 1 billion.
Hiyo tofauti.
Tumeshasema 1 billion.
Yaani concrete zege na hiyo ni tofauti, vitu viwili.
Mimi nasema hivi, kazi ya hapa chini ikikamilika, ukaniambia 1 billion.
Bilioni 1, hii ni zege peke yake na bilioni 1 kwenye mkataba. Earthwork ina milioni 320.
Sikiliza bwana, sikiliza. Wewe utaki kupotezea muda.
Kazi ya chini jumlisha.
Ngoja kwanza subiri.
yaani jumlisha kifusi mpaka zege.
Mkuu anachosema ni kwamba mpaka hapa chini kuja kukamilika kiasi gani?
Kiasi gani?
Bilioni 1.3.
Ndio hiyo tulikuwa tunataka.
Haya, ukuta milioni 200.
Yeah.
1.5. The rest
Kuna hivyo vibanda hivyo.
Ni
hivi banda hivi.
Milioni 700 zote hizo.
Hivi banda hivi.
Eh?
kuna kazi ya barabara, kuna barabara zipo, barabara
Barabara si ipo pale, barabara is interest. Mimi nataka uhalisia, sababu hizi hela za watu. Tunaelewana jamani? Hela hizi sio sababu ilipigwa budget ya 2 point whatever point 6 kwamba lazima tukandamize, tufanye hesabu mpaka zikamilike.
kuna taa, kuna
Kwa hiyo bwana, wewe uliopewa dhamana. Uliopewa dhamana. Kwa sababu kwanza una changamoto ya huu mchoro ambao mmesema hapa, huyu kama anavyodai. Kwa turudi kwenye kupanga mpango mpya na utuonyesha uhalisia wa huu mradi. Lakini kubwa ambayo nataka ni kulisema hapa kwenye mradi huu, huu sio mradi wa malalamiko. Sio mradi wa malalamiko. Kama kazi inawezekana tufanye kazi. Kama haiwezekani surrender. Kama haiwezekani surrender. Yaani nyosha mikono kwa kazi hii imenishinda, na mkurugenzi wewe ndio mwenye hapa mdau wa hili. Kama huridhiki na kazi hii, tafuta taratibu za kiitifaki inayohitajika, halipo chake, usimdhulumu kwa kazi aliyoifanya, tafuta mtu ambaye akakimbiza mradi. Kwa sababu mradi huu pia, sasa certificate kwanza ina shilingi ngapi? Certificate ya kwanza kurezi
natarajia milioni 700.
milioni 700.
Ndio.
Kwa kazi gani unafanya?
Earthwork na fence.
Kwani unapozea certificate maana yake nini? Si kazi umeshafanya unataka kudai?
Sijadai mpaka sasa hivi.
Unaposema una raise certificate maana yake nini?
Ninaenda kudai kazi niliyofanya.
Unadai nini? Hapo una kazi ya milioni 700 hapo.
Kazi ya milioni 700 inakamilika tunapokamilisha fence kulingana na BOQ.
Usubisha pa kwanza advance milioni 250.
Ndio.
Kwa hiyo maana utapotaka ku raise certificate milioni 700, tayari kazi hiyo tayari ina thamani ya bilioni minimum bilioni 1.
Exactly.
Si ndio?
Yaani matarajio yangu ni kuomba.
Kwa hiyo hapa hamna kazi kinachofanyika mpaka udai fedha. Ndio tafsiri nilioipata. Kwa sababu hapa ulipofika cha kwanza unaweza kufikiria kudai certificate wakati kazi hakuna.
Exactly.
Hakuna kazi usio unadai fedha gani?
Anatarajia kudai.
Ulipofika hapo yaani unasema unatarajia unadai lini?
Yaani
Hebu nikuulize hivi.
mwezi huu natarajia kuomba.
Sasa kwa kazi gani iliyofanyika mwezi huu? Huu ni mwezi wa tarehe 10.
Yaani tunafanya kazi kulingana na BOQ mkuu.
Mimi sina tatizo. Mimi nafahamu, ndio mnikosoe, niko tayari kukosolewa.
Ndio.
Unapo raise certificate ni kazi ambayo umeshaimaliza kuifanya, imekaguliwa na sio kazi haisimami.
Kuifanya. Ndio. Imekaguliwa.
Yaani hiyo unadai certificate, kazi imeshakamilika, kwa imekaguliwa na imepitishwa na wadau wote, inaenda kutafuta fedha.
Yeah.
Wewe unaendelea na kazi, unapata zile fedha unaunga pale ambako uliishia. Sasa unaposema unataka ku raise mwezi wa 3, hapa hakuna ukuta, hakuna earthwork iliyofanyika.
Earthwork imefanyika.
Hii si preliminary hizi.
Ni earthwork, ni earthwork imefanyika.
Haijafika kwa viwango vya bilioni 1. Shilingi ngapi thamani ya hii kazi?
Yaani kwenye earthwork na hiyo concrete ni vitu vile tofauti mkuu.
Thamani ya hii kazi shilingi ngapi? Hii bilioni 7 kazi gani? Twende basi.
Yaani earthwork ni milioni 300.
Tukaa hapa. Hapa milioni 300 tumeweka sasa hivi.
Milioni 300.
Sasa hivi weka milioni 300.
Ndio.
Vifusi kiasi gani?
Tumeingiza cubic mita 12,000.
Sababu hoja yangu ni moja. Hela hizo hutaipata. Na mimi sababu ile asipewe. Atakapitisha nani hiyo kazi? Sababu nataka ku raise bilioni 700 kwa kazi gani?
Ni mpaka fence ikamilike. Yaani mimi niliweka kwenye ripoti yangu kwamba ninapokamilisha hii fence ndio naomba kulipwa milioni 700. Ambayo nimeweka target mwisho wa mwezi huu nitaomba milioni 700 kulipwa.
Na bado ilikuwa inafika milioni 700, face milioni 200 hata kikamilika 100%.
Itakuwa imefika.
Na mimi sitaki kubishana, lakini nakwambia sababu mimi nitarudi hapa na viongozi niliopewa dhamana ya kusimamia hapa.
Hiyo mpaka evaluate. Wakievaluate ndio tutajua kwamba ni kiasi gani kilichofanyika.
Huwezi kwa kazi iliyoko hapa hakuna hicho kitu. Lakini kubwa zaidi ni uongo wa kwako.
Lakini imetokezea hiyo hali.
Unaelewa? Unatengeneza wewe mwenyewe mazingira ya kutokwama, kwa sababu vifusi vinapaswa kuwa dumped kwenye eneo la kazi.
Tuna dampo eneo la kazi.
Sasa ukisha dump, kipindi cha jua kipo, na hasa Biharamulo katika wilaya ambayo ina favor ya jua katika mkoa mzima wa Kagera. Imeweza Biharamulo mojawapo ya wilaya bora sana kwa jua. Nani anabisha? Biharamulo mojawapo ya wilaya ambayo ina nafasi kubwa ya jua kuliko wilaya nyingine zote za mkoa wa Kagera. Kwa kama kazi ziko hapa, ilipotokea spani ya jua inayohitajika, unafanya usambazaji. Kwa hiyo huwezi kusingizia kwamba kazi hii imekwama, haijafikia viwango kwa sababu ya changamoto ya mvua. Tutakuwa nazo disparities ya hapa na pale, lakini haiwezi kusababisha mradi huu kukwama. Vifaa viko wapi nivione hapa? Vifaa kwa sababu vifusi unavyoviongelea.
Hebu onesha.
Hebu onyesha vifaa vyako vya kazi.
Iko wapi?
Vifaa tumemaliza, earthwork imeisha, tumetoa hivyo vifaa.
Hiyo
Waongo, ni kwa sikuti chochote hapa. Uongo kweli?
hapa hamna vifaa vya kazi kwa sababu ndio maana tunakwama.
Wewe nimekuja mara ngapi hapa?
Kuja kama mara mbili.
Kulikuwa na vifaa hapa? Kulikuwa na vifaa hapa?
Niko siku umeikuta nani?
Wacha hiyo.
Hapa
Umeikuta nani?
Vifaa wapi hapo?
hakuna vifaa, ndio maana tunakwama, hakuna vifaa vya kazi hapa.
Hamna kitu.
Yaani kwa hivi nani mkuu.
Wababaishaji tu nyinyi.
Kazi gani inafuata hapa?
Baada ya hapo
Hapa achana na ukuta, kazi gani inafuata hapa?
ni kunani kurudia ile bado haijakamilika.
Vifaa vya kufanya kazi viko wapi?
Itakuja.
Wewe mjinga, tuko sasa tunaambia vifaa vitakuja.
Itakuja kwa sababu viliondoka kwa muda kidogo kwa sababu ya mvua.
Tuko kazini, umelipwa fedha afu sio vifaa vitakuja.
Alivyoniambia na mkurugenzi.
Mkurugenzi huyo hapa.
Mkurugenzi gani?
Si huyo hapa ana
Yaani sisi tuko site, hela au imetolewa, vifaa havipo site.
Yaani mkuu, ni na nafikiri kitu ambacho ni rahisi, earthwork tulipomaliza.
Hebu kanipumzishia watu.
Hivi kwanza huyo alitoka wapi? Mlimtoa wapi?
Kanipumzishia watu wote wawili na mkubwa wake wote.
Mimi nime
Kimsingi nimekamilisha ziara yangu katika wilaya ya Biharamulo yakagua baadhi ya miradi ya kimkakati ikiwemo hospitali ya wilaya, ujenzi wa madaraja ambayo yanaunganisha baadhi ya mitaa mikubwa na ujenzi wa maegesho ya magari makubwa hapa Nyakanazi. Kwa ujumla, katika miradi mingine miwili ambayo nimetangulia kuitaja inakwenda vizuri. Lakini kuna mradi mkubwa hapa wa kimkakati wa maegesho ya magari wenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 2.66, zaidi ya magari 300 yanakuwa kuegeshwa katika eneo hili. Huu mradi ambao umekuwa changamoto hapa kwa sababu kwanza uko nyuma sana ya muda, umeshapitwa na muda tangu umeanza, lakini baya zaidi mkandarasi yuko site lakini hakuna kazi za tija zinazofanyika. Yupo hapa na visingizio vingi, lakini hakuna vifaa vinavyohitajika kusupport mradi huu uweze kuisha kwa wakati, na yeye mwenyewe anaonekana utayari wake ni mdogo. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ni kuhakikisha kwamba wanapitia upya mradi huu kuangalia uwezo wa mkandarasi, na wakijiridhisha kwamba hafikii viwango vinavyohitajika kutoka hali ambayo tumeiona hapa, basi wawe tayari kusitisha mkataba huu mapema na kupata mkandarasi mzuri ambaye anaweza kufanya kazi hii kwa tija, kwa ubora unaohitajika na kwa wakati ambao tulionao. Umeona hapo kulikuwa na visingizio vingi, na sio kipindi cha visingizio, ni kipindi cha kazi.